Yaani ukipiga hiyo mwanangu na kuahidi stress za mapenzi zote zitaondoka.
Kwa unamsahau Teddy.
Teddy nani?
Yaani Teddy. Katika hii dunia ulaaniwe.
Kwa hiyo hapa ndo bandarini kusema mshahara milioni 5 kwa kila mwezi. Eh?
Mmoja kaniambia hapa ndo ofisini hapa. Yaani ofisini 500,000.
Jamani, tembeni mjionee, mbona kubwa leo?
Mimi sielewi.
Njoo taratibu dada, nisikilize kwa makini. Yeye mwenyewe unamwona cha kuongea hana.
Leta madumu sasa. Leta madumu tuendelee na kazi.
Kwa hiyo unaona mimi mjinga tunaongea hapa.
Wewe hapa.
Wewe usichanganyie mafaili wewe. Shoga yangu ndio ujionee. Nikikwambia kusuka wewe bwana wangu mpaka mwezi sijui ufike apokee.
Ndio hivyo sio unaona Mwezi.
Unachunda.
Apokee Ndio bwana.
Ndio huyo bwanako.
Bwanangu wewe. Mbona mtu ajabu hivyo? Yaani mpaka ukisuka.
Yaani unashindwa hata niongee nini? Yaani umeona katika siku. Usiniangalie mimi sije kukutana mtoto kama huyu tena katika dunia hii.
Kwanza mimi ndo sina hamu naye. Yaani hapo baya hapo hapa ndio inakupa mwisho yani mahusiano. Mbona? Hivi ni kuangalia kwanza. Yaani hivyo ndo 500,000 inakuja hivyo jamani kweli.
Lakini feti. Yaani wewe ndani. Wewe kelele na wewe na wewe.
Eh bwana. Eh. Mnakula oili. Tunataka hela nyie. Aliyekwambia kabisa kwamba humu ndani tunatafuta oili, tunatafuta hela.
Tunataka
Sawa?
Nashangaa, mimi mwenyewe nashangaa.
Eh, vipi?
Na azi yako pia, sio pesa tu. Azi yako huyu anaitoa hela yenyewe. Sasa hivi mimi naona taa ibana mashoga zangu kwa kuambiaje yani. Mimi ndo
Mbona wakati nakutongoza ulikuwa unasema baby nafanya kazi
ungeniambia kama unafanya kazi hii singekukubalia.
Sasa nikwambie Dodo, mimi na hela, tena na hela, tena nauza oili, tena na bosi kule ndani ana hela. Pumbavu, unataka hela, unataka oili?
Hela haitaki maneno, nataka vitendo.
Nataka yeye vitendo. Sasa ndo nakwambia ndo kazi yangu.